Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Ashhadu annahu adda al-amana wa ballagha ar-risala wa nasaha al-umma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fasalawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa idha akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba latubayyinunnahu linnasi wa la taktumunahu fanabadhuhu wara'a dhuhurihim washtaraw bihi thamanan qalila fabi'sa ma yashtarun. La tahsabanna alladhina yafrahuna bima ataw wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu fala tahsabannahum bimafazatin min al'adhabi wa lahum adhabun alim. Walillahi mulku samawati wal ardi wallahu ala kulli shay'in qadir. Leo tunaondokea kwenye aya nambari 187 kwenye sura yetu hii ya tatu Al Imran. Lakini kabla ya kwenda kwenye aya 187, kwa mujibu wa aya tulizosoma kwenye darsa iliyopita, kuna vitu vya ziada vya faida ni vyema tukavipitia kutokana na kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya nambari 181 na zilizofuata hapo mbele yake. Laqad sami'a Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya sanaktubu ma qalu wa qatlahumul anbiya'a bighairi haqq wa naqulu dhuqu adhabal hariq dhalika bima qaddamat aydikum wa anna Allaha laysa bidhallamin lil abid. Sheikh amesema hapa sababu nuzuli hadhihi alayati, sababu ya kushushwa aya hizi. Kwanza, an Ibn Abbas qala, imesimuliwa hadithi na bwana Abdullah ibn Abbas akisema, dakhala Abu Bakr as-Siddiq dhata yawmin baita midrasi al-yahud, siku moja Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu aliingia kwenye chuo cha Mayahudi, sehemu ambayo wenyewe wanafundishana fundishana. Fawajada nasan min alyahudi, akawakuta Wayahudi kadhaa. Qad ijtamau ila rajulin minhum, Wayahudi hawa walikuwa wamekusanyika kwa mtu mmoja miongoni mwao, kama yeye ndo mwalimu na wao ndo wameenda kuchukua maarifa kwake hapo. Yuqalu lahu Funhas ibn Azura, huyu mwalimu alikuwa anaitwa Funhas ibn Azura, Myahudi. Alikuwepo huyu na kuna watu kadhaa mbele yake. Wakana min ulamaihim, huyu Funhas alikuwa ni katika wanawachuoni wao, mwalimu wa dini. Wa ahbaruhum, na ni mtawa, yani mwanawachuoni wao kwenye dini yao. Faqala Abu Bakrin li Funhas, Abu Bakri Siddiq akamwambia huyo mwalimu wa Kiyahudi Funhas, waihak, Ole wako, ittaqillaha wa aslim. Wewe unajifanya mwalimu wa dini, unawafundisha watu hapa, mche Mungu, silimu. Haki iko kwenye Uislamu, usiwazonge wazonge watu hapo, silimu. Fa wallahi innaka la ta'lamu anna Muhammadan rasulun min indillah, nina hakika wewe Funhas si mjinga kihivyo, unajua kwamba Muhammad ni mtume aliyetumwa na Allah. Silimu, umkubali huyu mtume. Qad jaakum bilhaqi min indi, amewajia kwa haki kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tajidunahu maktuban indakum fi taurati wal injil, nyinyi kama watu wa kitabu mmekuta sifa za mtume huyu zimeandikwa kwenye vitabu vyenu vya Taurati na Injil, kwa nini husilimu? Faqala Funhas, Funhas mwalimu wa Wayahudi akasema kumjibu Abu Bakar, wallahi ya Aba Bakrin, ninakuapia kwa jina la Allah, ewe Abu Bakar, ma bina ila Allahi min haja min faqrin wa innahu ilaina faqir, sisi Allah hatumuhitaji kwa sababu ya ukata alionao. Ma bina ila Allahi min hajatin, sisi hatuna haja na Allah, min faqrin, kwa sababu ya ufakiri wake. Wa innahu ilaina la faqirun, yeye mwenyewe anahitajia kwetu. Sasa mimi natafuta nini kwake? Wa innahu ilaina la faqirun, huyo Allah kwetu sisi ni muhitaji, anahitaji kutoka kwetu. Ndio ya aya inasema laqad samia Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Kwa hiyo huyu msomi wao Wayahudi ndo kasema maneno hayo kumwambia Abu Bakar Siddiq, mtu ambaye amemsadikisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye shida na raha. Kwa hiyo Funhas akafungua mjadala na Abu Bakar, yeye analinganiwa akubali haki apate salama yake, yeye anatoa maneno kama hayo ya ujeuri. Anasema sisi Wayahudi hatuna haja na Allah kwa sababu yeye ni muhitaji kwetu. Sasa sisi kwake tunahitajia nini wakati yeye anatuhitajia sisi, anataka mkopo kwetu. Ma natadarrau ilaihi kama yatadarrau ilaina, sisi hatuwezi kujidhalilisha kwake kama yeye anavyojidhalilisha kwetu. Hatuwezi sisi kumnyenyekea yeye Allah kama yeye Allah anavyonyenyekea kwetu. Wa inna anhu la aghniya, sisi ni wakwasi, mambo yetu tunayaweza, tuko vizuri, yeye ndo anakuja kukopa kwetu. Sasa sisi tuna haja naye nini? Walau kana ghaniyan, kama angelikuwa Allah ni mkwasi anajiweza, mastaqrada minna, asingetaka mkopo kwetu, kama yazumu sahibukum, kama anavyodai huyo jamaa yenu Muhammad. Jamaa yenu Muhammad anasema mtume, na anayoyatamka katumwa. Sasa katumwa na Allah aulize katika viumbe, man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana, nani yuko tayari jamani kumkopesha Allah mkopesho mzuri? Sasa huyu mtu wenu ndo anayekuja kutangaza shida za Mola wake kwetu tumkopeshe. Sasa mimi utanambiaje ni muamini huyo Allah, nimfuate huyo Allah? Si tunajiweza wenyewe, hatujenda kwake kukopa. Yeye ndo anajipendekeza kwetu tumkopeshe. Mjadala ulikuwa huko katika sura kama hiyo. Kwa hiyo Funhasi anasema sisi hatuwezi kunyenyekea kwa Allah kama ambavyo yeye Allah ananyenyekea kwetu, kama anavyodai huyu mwenzenu Muhammad. Yanhakum ani riba, anakukatazeni riba, wa yutina, lakini sisi anatupa ruksa ya riba. Nyinyi mmekatazwa, sisi tumepewa. Walau kana ghaniyan, kama ingelikuwa Allah ni mkwasi tajiri, ma atana riba, asingetupa sisi riba.
Faghadiba Abu Bakr Siddiq, akakasirika Abu Bakr Siddiq, wa daraba wajha Funhas, akamchapa kofi usoni Funhas. Hasira zilimpanda Abu Bakar, akashindwa kuvumilia maneno haya ya maudhi, akampiga kibao Funhas darbatan shadida, tena akampiga pigo la nguvu. Waqala, alafu akasema, walladhi nafsi biyadihi, ninamuapa Allah ambaye nafsi yangu kaimiliki mkononi mwake, laula alahdu alladhi bainana wa bainak la darabtu unuqaka ya adu wallah, kama ingelikuwa si mkataba uliopo baina yangu na wewe au baina yetu na nyinyi, kwamba wana mkataba hawa waishi kwa amani, ni ahlu dhimma, hawana ugomvi na Uislamu. Anasema kama si hicho, sasa hivi ningekata kichwa chako. Sio maneno ya ovyo kama hivyo tena, sio kwamba baina mimi na wewe, unamsemea ovyo mpaka Allah fakiri, nyinyi hamuhitaji kitu kwake. Kama si mkataba uliopo baina yetu na nyinyi, ningekata kichwa chako sasa hivi. Fadhahaba Funhasi ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Funhasi alipoondoka hapo madrasa akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ndo kiongozi wa Madina. Kenda kushtaki, kapigwa, kavunjiwa heshima. Faqala, alipofika Funhas kwa Mtume akasema, ya Muhammad, maana wao hamtambui kuwa ni mtume, hawamuheshimu kwa ile heshima anayopewa na Waislamu ya kumwita ya Rasulallah au ya Nabii Allah. Alipofika kule akamwambia, ya Muhammad, ewe Muhammad, unzur ila ma sanaa bi sahibuk, angalia rafiki yako alivyonifanya. Sijui shavu lilikuwa limevimba au kafanya alama za vidole, ganja la hivi, kapigwa la nguvu. Kenda kushtaki, Muhammad, angalia huyo sahibu wako alivyonifanya. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ma hamalaka ala ma sanata ya Aba Bakr. Abu Bakar, ilikuwaje mpaka ukafikia kufanya hivi? Kilichokusukuma ufanye tendo hili ni nini? Faqala Abu Bakari akatoa reason, asema sikufanya hivyo bure bure, huyu jamaa na maudhi kweli kweli, tena sio kutumia na wewe, kwa Allah mwenyewe. Faqala, akasema Abu Bakar, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, inna aduwa Allahi, hakika ya huyo adui wa Allah, qala qawlan azima, kasema maneno mazito hayavumiliki ya Rasulallah. Zama anna Allaha faqirun wa annahum aghniya, kadai Allah mwenyewe lofa fakiri, wao ndo matajiri. Faghadibtu lillahi, mimi nikaghadhibika kwa sababu ya Allah, hasira nilikasirika kweli kwa ajili ya Allah. Wa darabtu wajhahu, na kweli nimemchapa usoni kwake. Fajahada dhalika Funhas, Funhas akapinga, na kafiri haoni haya wala aibu hata kuwapa kiapo, akapinga, si kweli, sikusema maneno hayo mimi. Faanzala Allahu raddan ala Funhasin wa tasdiqan li Abi Bakar, Allah pale pale kwa mtume wake akashusha hii aya kusadikisha alichosema Abu Bakari ni kweli, na huyu Funhasi anapinga habari ya uongo, anakanusha kwa kiapo cha uongo. Allah akasema, laqad samia Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Allah mwenyewe kasikia hiyo habari, unaona, laqad samia Allahu, wallahi kwa hakika Allah amesikia, qawla alladhina qalu, maneno ya waliosema, inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya, Allah ni fakiri, sisi ndo wakwasi, ananyenyekea kwetu, anataka mkopo, ana hivi. Allah anasema kasikia Allah maneno hayo, yamesema kweli. Kwa hiyo Abu Bakari alighadhibika kwa ajili ya Allah, Mtume hakuchukua hatua yoyote kwa Abu Bakari. Ingelikuwa si hivyo, angemchukulia hatua, kwa sababu atampigaje mtu? Tena ni ahludhima, kwa nini asizuie hasira zake? Lakini alighadhibika kwa ajili ya Allah na Allah akamuunga mkono Abu Bakar. Pili, an Ibni Abbas, hadithi ya pili pia ameisimulia huyo huyo Abdullah ibn Abbas, qala, amesema Jaa jamaatun min alyahudi ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, walikuja kikundi cha Mayahudi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Minhum, miongoni mwa waliokuwemo kwenye kikundi hicho, Ka'b ibn al-Ashrafi, ni Ka'b ibn al-Ashrafi Myahudi huyo, wa Malik ibn Saif, na mwingine ni Malik ibn Saif Myahudi, wa Funhas ibn Azura, na huyu watatu waliozozana na Abu Bakar, Funhas ibn Azura, wa ghairihim, na wengineo walikuwa wengi. Kasema ni kikundi, lakini maarufu ni hao watatu waliowataja. Walikuja hawa watu wa Kiyahudi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, waqalu, na wakasema, ya Muhammad, ewe Muhammad, tazumu annaka rasulullah, unadai wewe ni mtume wa Allah. Manake ndo hawamwamini kama anadai, na madai yake ya uongo si kweli. Tazumu annaka rasulullah, Muhammad, unadai wewe ni mtume wa Allah. Wa annahu ta'ala anzala alayka kitaban, na unadai Allah amekuteremshia kitabu. Wa qad ahida Allahu ilaina fi taurati, sisi tuna agizo la Allah kwenye Taurati. Wewe unadai ni mtume uliyeletewa kitabu, sisi tunawaamini mitume wetu walioletewa kitabu kabla yako. Lakini ukumbuke kwamba qad ahida Allahu ilaina, Allah ametuagiza fi Taurati, kwenye kitabu cha Taurati, alla nu'mina lirasulin hatta ya'tiyana biqurbanin ta'kuluhu an-nar, tusimwamini mtume atakayekuja kwetu akadai yeye ni mtume mpaka aweke sadaka itakayoteketezwa na moto. Fa in ji'tana bihadha saddaqnaka, kama utatutendea muujiza huu tutakusadiki wewe ni mtume wa Allah kweli. Toa sadaka alafu uje moto uichukue, tutakusadiki wewe ni mtume. Fanazalat hadhihi alaya, kwa madai haya ya Wayahudi Allah akamshushia pale pale mtume wake aya hii, alladhina qalu inna Allaha ahida ilaina alla nu'mina lirasulin hatta yatiyana biqurbanin taakuluhu an-nar. Wajinga hawa ndo wale waliosema Allah ametuagiza tusimkubali yoyote atakayekuja kudai utume mpaka athibitishe utume wake kwa kutoa sadaka itakayoliwa na moto, kitu ambacho si kweli, hakipo katika Taurati. Hizo ndo faida ambazo zinafungamana na aya tulizomalizia. Tunaendelea kumalizia passage yetu hii ya aya hizi chache zilizopo hapa mbele yetu insha Allahu taala. Wa idha akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba, nakumbusha katika kitabu hichi Allah alipochukua miadi au ahadi yenye uzito wa kiapo kwa watu wa kitabu, Mayahudi na Manasara. Allah alichukua kwao ahadi na wao waliahidi watatekeleza ahadi hiyo. Wa idha akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba, kumbusha katika kitabu hichi Allah alipochukua ahadi yenye uzito wa kiapo kwa watu wa kitabu. Ahadi aliyochukua ni kwamba aliwapa agizo na wakakiri watalitekeleza. Agizo lenyewe la tubayinunnahu linnasi wala taktumunahu, muliopewa katika kitabu chenu hiki munatakiwa muyafundishe kwa watu, musiyafiche. La tubayinunnahu linnasi ni kwa taukidi, muna uwajibu wa kuyabainisha yaliyoandikwa kwenye hichi kitabu, kuwasomesha watu. Wala taktumunahu, musiyafiche maagizo ya kitabu hiki. Lakini ahadi hiyo walioahidi, fanabadhuhu waraa dhuhurihim, wakaitupilia mbali nyuma ya migongo yao, hawakuitekeleza. Wakaficha mengi katika aya za Allah na wakawaacha watu katika ujinga. Washtarau bihi thamanan qalila, kwa kuyaficha walioambiwa wayasomeshe kwa watu, walifanya ile biashara mbaya, walinunua thamani chache ya dunia Wakataka starehe ya dunia, wakaficha ukweli ambao waliambiwa kwa uzito wa kiapo waubainishe kwa watu. Fabisa ma yashtarun, wamenunua kitu kibaya sana, kutaka dunia wakaidharau akhira. Wamenunua kitu kibaya sana. La tahsabanna alladhina yafrahuna bima atau, musiwadhanie wale wanaofurahia walichotoa. Wayuhibbuna an yuhmadu bima lam yafalu, na wakawa wanapenda wasifiwe kwa wasilolifanya. Wanapenda wasifiwe kuwa ni watu wema, wala hawajaufanya huo wema. Yuhibbuna an yuhmadu, wanapenda wasifiwe bima lam yafalu, kwa jambo ambalo hawajafanya, wasifiwe kwa sifa wasiokuwa nayo. Fala tahsabannahum bimafazatin min aladhabi, watu hawa msiwafikirie kuwa wamesalimika na adhabu. Walahum adhabun alimun, ipo kwa ajili yao adhabu kubwa. Hata wakasema tunamcha Mungu, fanyeni ibada, tufanye maombi, tunamuomba Mungu atupe uzima wa milele na vitu kama hivyo, kama waumini kweli vile, lakini hawana hiyo imani. Kama utafikiria wanapenda waende mahala pema, lakini hawapendi kwenda mahala pema. Kama kweli wanaogopa adhabu, lakini ndo wanaitafuta hiyo adhabu. Walahum adhabun alim, ipo kwa ajili yao adhabu yenye maumivu. Walillahi mulku samawati wal ardi, Allah ndiye mmiliki wa vya mbinguni na vya ardhini. Ufalme wa mbinguni na ardhini ni wake. Wallahu ala kulli shay'in qadir, na Allah ni muweza juu ya kila kitu. Tafsiri ya aya hizi ni kama ifuatavyo. Wa idha akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitab, nakumbusha katika kitabu hichi ewe Muhammad, miadi aliyochukua Allah kwa watu wa kitabu. Mithaq wanasema ni al-ahdu al-muakkadu bilqasami, ni ahadi iliyowekewa uzito wa kiapo, kama kwamba watu wa kitabu waliahidi tutatekeleza na hatutoasi. Mengi katika sura tofauti, aya tofauti, Allah hutuambia hili niliagana nao, nilikuwa na makubaliano nao, nilichukua ahadi yao ya kiapo. Mojawapo ni hili kwamba kitabu hiki mlichoteremshiwa ni amana ya Allah, ni muongozo kwa waja wake. Kwa hiyo yaliyomo humu wale wanaoyasimamia wayasomeshe kwa watu. Kwa hiyo si busara kuwa yupo alim anajua kila kitu akatosheka na kujua yeye tu, watu wanaohitajia kile anachokijua hawanufaiki naye, akabaki yeye tu anajifaharisha kwa alichonacho. Kwa hiyo ukisoma una deni, ulichokisoma ni amana umepewa, wanufaike nacho na wengine. Hapo utakuwa kwa Allah huna lawama. Kwanza, wa idha akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba, kumbusha Allah alipochukua miadi kwa wale waliopewa kitabu, miadi yenye uzito wa kiapo. Udhkur ya Muhammadun hina akhadha Allahu al-ahda al-muakkad, kumbusha ewe Muhammad pale Allah alipochukua ahadi kwa watu wa kitabu, ahadi iliyokuwa na uzito wa kiapo. Ala al-yahudi fi Taurati, ahadi hii aliichukua kwa Mayahudi kwenye kitabu chake cha Taurati. Waliandikiwa kwenye kitabu chao, latubayyinunnahu linnasi. Kuna lamul qasam na kuna nuni ya taukidi, ni neno linaloonyesha msisitizo wote. Wallahi munawajibika kuyabainisha yaliyomo kwenye kitabu hiki kwa watu. Kwa hiyo lisipotekelezwa hili ni kosa kubwa.
Hili ni wajibu wenu mulifanye. Wao wakakataa kutekeleza wajibu wao, hawakufanya hivyo. Latubayinunnahu linnasi, wallahi muna uwajibu wa kukibainisha kitabu hichi kwa watu. Nyinyi wenye kukijua kitabu muwasomee wenzenu wanufaike nacho. Wala taktumunahu, wala msifiche chochote. Maana mwingine huwa anapenda kuficha mambo kwa sababu yakifichuka maslahi ya dunia yake yanatetereka. Hapa Unguja palipita kipindi kimoja kigumu, mashekhe wanaofundisha tafsiri ya Qur'ani walikuwa wanatengenezewa mizengwe, kesi, fitna, kwa sababu kuna watu katika jamii walio wengi wananufaika na ujinga wa watu huku chini. Sasa ukiwasomesha watu Qur'ani wanaerevuka, yale ambayo watu yanaweweka mjini hayatopatikana. Sasa akionekana mtu anawasomesha watu Qur'ani, huyo mtu atakuwa ana shida, anafitinishwa mpaka serikalini, atapewa kesi za ajabu ajabu za kusingiziwa au kubambikiwa, kwa sababu anaharibu maslahi ya watu, anatia vitumbua vya watu mchanga. Sasa Muislamu mtu shekhe katika kijiji chake, lakini kwa nafasi yake ya ushekhe anakuwa kama ni nusu ya kuabudiwa na watu wajinga. Mambo yao yote lazima wamtegemee yeye, na yeye kwa kutegemewa kwake ndo maisha yake yanaenda. Siku hizi si sana, si aghlabu, lakini watu wenye umri kidogo huku nyuma wanaweza kukumbuka kwamba ilikuwa mpaka mwanamke akizaa kukoga nifasi lazima aoshwe na shekhe. Mkeo akizaa kuna siku ya kutoka 40 wanaita, aje shehe amueue. Shehe mwanamme anakuja kukaa na mkeo faragha, mwanamke anajipiga upande mmoja tu wa kanga, hana nguo nyingine yoyote ndani. Shekhe ndo amuoshe nifasi, akimchuruzishia maji ile kanga inamganda mwili mzima, ana ufeli mwili wote ulivyo. Moja hilo. Akishamtia tohara, akipenda anaweza akapumzika naye, anamtia baraka. Unaona? Baada ya kufanya hiyo kazi, wewe mwenye mke umpe kama asubuhi chai nzito, umpatie na pesa, akitaka na jogoo awepo kwa kazi ya kuja kukuoshea mkeo. Ina maana siku zote mkifanya jimai hamkogi. Kukoga ni jambo ambalo anapaswa ajue mwenyewe mtu, kila mtu, mwanamme mwanamke, ajue kujitaharisha, sio aje ataharishwe na mtu iwe ni ajira, mtu aje apate na yeye riziki yake pale, aondoke na mvao mmoja au miwili ya kanga, pesa taslimu, jogoo akiteweo nyumbani kwake. Sasa watu kwa siku mtu anaweza akafanya kazi hizi kwa watu wawili, watatu, wanne, maisha yanaenda. Wewe uje ukae umfundishe mtu, hili unapaswa ujue mwenyewe kukoga, usimtafute mtu huyu au hawa, unafikiri maslahi yao mangapi ushawaharibia. Mnanielewa? Lakini nikisema, kwa hiyo dini kwa watu wengine ndio inawaweka mjini, muna maslahi yao ya dunia. Sasa kuna mambo mengine yanakuwa ni siri za watu, hawapaswi kujua watu wote, kila mtu awe anajua. Sasa kwa hawa watu wa kitabu na kupenda kwao dunia, yako mambo mengi kwao ilikuwa ni privilege inayotokana na ujinga wa watu mass, kwamba shughuli zao wawategemee hawa na hawawategemei bure, wanawawezesha. Kwa hiyo Allah alichukua ahadi, kitabu hiki ni nuru na muongozo kwa watu, wakisome wakielewe, ili wanufaike na huo muongozo uliomo ndani ya kitabu. Si mujarradi wa kukaa ukasoma tu hitima mtu kafa, alafu ukifunga hapo hukitizami tena. Usome aya zake uzielewe, ukikuta amri ujue wewe ndo unaamrishwa. Sasa utajuaje kama nimeamrishwa kama hufahamu? Kwa hiyo waliambiwa watu wa Taurati, hii Taurati asibinafsishe mtu mmoja, au kikundi cha watu ikawa ndo rasilimali yao. Ikawa sasa Taurati ndo sababu ya kuwa watu wengi wawaabudie wachache wao. Nyote nyinyi ni watumwa mbele ya Allah, mnapaswa muabudu Allah. La yatakhidhu ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, tusifanyane si wenyewe kwa wenyewe ni maarbabu, sote ni huru, watumwa, tunamtumikia Bwana mmoja. Kwa hiyo hili kwenye Taurati lilikuwa ni agano lenye uzito wa kiapo. Allah alichukua ahadi hii kwa watu wa Taurati, latubayyinunahu linnasi wala taktumunahu, yani Allah aliwapa ahadi hii kwa uzito wa kiapo. Latudhhirunna ma fil kitabi min ahkami llahi wala tukhfunaha, munalazimika muyadhihirishe, muyasomeshe yaliyomo katika kitabu hichi katika hukumu za Allah, wala msifiche chochote, muwaeleweshe watu wanachopaswa kueleweshwa. Qala Ibn Abbas, Bwana Abdullah ibn Abbas amesema, hiya lilyahudi ukhidha alaihimul ahd wal mithaq. Aya hii inawahusu Mayahudi. Allah alichukua kwao ahadi, na ahadi ilikuwa ina uzito wa kiapo, kama kwamba waliapa au waliapishwa, wakatakiwa watekeleze kile walichoahidiana na Mola wao, fi amri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kubwa walilochukuliwa kiapo ni kwamba kwenye kitabu chenu hichi mmepewa bishara, taarifa za awali ya kwamba huko mwisho atakuja mtume wa mwisho, Muhammad jina lake, sallallahu alaihi wasallam. Habari hii msiifiche kwa watu wenu. Kaja Musa kaifanyia kazi Taurati, kaondoka baada ya muda wake kwisha. Ikabaki Taurati inatumika na wana wa Israeli baada ya kuondoka Musa, na walikuwepo baada ya kuondoka mtume mursal, walikuwa wanakuja mitume anbiya. Baada ya muda Allah akaona aweke uzito, kaja Daud alayhi salam na Zaburi. Hatimaye kaja Nabii Isa. Nabii Isa kapewa Taurati ya Musa, alikuwa akaijua, na Injili yake alikuwa anaijua. Vyote hivi vitabu vimemtabiri Muhammad Annabiyul Ummi, ni mtume asiyejua kusoma na kuandika. Alladhi yajidunahu maktuban indahum fi taurati wal injil, ni mtume ambaye watu wa kitabu wamemkuta kaandikwa taarifa zake kwenye vitabu vyao vya Taurati na Injili. Fakatamuhu wa nabadhuhu, alipokuja mtume mwenyewe wakaficha taarifa hizo, wakafuta katika vitabu vya Allah na wakazitupilia mbali taarifa za huyo mtume mwenyewe. Alipokuja wakamfahamu ndo huyu, wakasema huyu tunamkataa na watu wetu hawapaswi kumkubali hata mmoja. Kwa hiyo ahadi yenyewe kwa mujibu wa maneno ya Ibnu Abbasi ilikuwa ni hiyo, mtume atakayekuja akhiri zamani. Fanabadhuhu waraa dhuhurihim, wakaficha ahadi hii, wakaitupilia mbali nyuma ya migongo yao. Yani ni kitu usichokuwa na haja nacho, unakitupilia mbali nyuma ya mgongo, hata hukitizami, wewe unaelekea mengine, hichi umekiacha nyuma. Washtarau bihi thamanan qalila, ahadi hii wakaifanya ni biashara nayo, wakenda wakaipoteza ili wakanunue thamani ndogo ya dunia, bado wao wapate hadhi ya dunia, akhira hawakuipa umuhimu wowote. Yani tarahu dhalika alahda waraa dhuhurihim, ahadi hiyo waliochukua mbele ya Mola wao waliitupa nyuma ya migongo yao. Wastabdalu bihi shay'an haqira, wakaona bora wabadilishe ahadi waliopewa kitu cha thamani, wakasema sisi thamani yake hatuioni, kwa hiyo hichi cha thamani wakaenda wakakipoteza, wakakitupilia mbali ili wapate kitu duni, cheo, madaraka, uongozi wa dunia, ambayo ni shay'an haqira, ni kitu kitwevu duni kabisa, min hutami dunia, katika manufaa ya dunia. Wakaona dunia kwao ni muhimu kuliko akhera, akhera wakaipoteza Wakang'ang'ania dunia. Fabisa ma yashtarun, wamenunua kitu kibaya sana, dunia ambayo wanaiacha siku chache tu, halafu wanakokwenda kwa kudumu hawakutayarisha chochote. Wamenunua kitu kibaya sana. Ni kama ule mfano tuliopiga jana juzi, mawe ya almasi kwa vipira vya plastiki. Yaani wameuza kitu cha thamani au wamekipoteza, maana hawakuuza, wamewagaia watu bure kwa kudanganywa kwa viplastiki vyenye rangi. Rangi ya taa za farani ukiipamba pahala inapendeza, lakini haina thamani yoyote. Yani nabadhuhu waraa dhuhurihim, ahadi waliochukua mbele ya Mola wao waliitupa nyuma ya migongo yao. Washtarau bihi thamanan qalila, wakanunua kwa kupitia ahadi ile thamani ndogo ya dunia. Fabisa ma yashtarun, bisa hadha sharai wa bisat tilka safaqa alkhasira. Anasema hii biashara ni mbovu iliyoje waliofanya, na hicho walichokipa thamani wakang'ang'ania ni kibaya kilioje, hakina manufaa endelevu. Aya ifuatayo Allah anasema la tahsabanna alladhina yafrahuna bima atau, musiwadhanie wale wanaofurahia walichotoa. Yani maana yake la tadhunnanna ya Muhammad, usidhanie ewe Muhammad, kuwadhania alladhina yafrahuna bima atau, usidhanie kuwadhania wale wanaofurahia walichotoa. Min ikhfai amrika ani nasi, walichotoa ni kwamba wamefanikiwa kuondoa wasifu wako kwenye kitabu kinachosomwa na watu wengi. Kwa hiyo wamewapoteza watu wasikufahamu kuwa wewe ndo mtume mwenyewe. Kwa hiyo usidhanie watu wamefurahia sana kwamba zoezi tulilolifanya tumefanikiwa kwa 100%. Tumewabakisha watu wetu katika mila yetu, hawatokuwa na mwanya wa kumuunga mkono huyu mtume wa mwisho. Tumefanikiwa kuwapoteza watu wasimfahamu, au tumefanikiwa kumbloki huyu mtume asikubalike na watu. Sasa usione kwamba kazi yao walioifanya inatija kwao, usidhanie wamefanikiwa. La tahsabanna, usidhanie, alladhina yafrahuna bima atau, usiwadhanie wale wanaofurahia walichokitoa. La tadhunanna ya Muhammad, usidhanie ewe Muhammad, alladhina yafrahuna bima atau, kuwadhania wanaofurahia walichotoa. Min ikhfai amrika anin nasi, kuficha habari ya utume wako kwa watu. Wamefanikiwa. Kila Myahudi anapigiwa marufuku asiwe Muislamu. Dini halali na ya haki mbele ya Allah ni Uyahudi tu, na kila Mkristo analindwa asije akatoka kwenye Ukristo. Dini ya haki mbele ya Allah mlezi ni Ukristo tu. Wako huko kutoka ngumu, wenyewe wanaona wamefanya jambo la maana, lakini usiwadhanie kuwa wamefanikiwa kwa kumudu kuwazuia watu wengi kwenye jambo la batili ambalo silo. Wayuhibuna an yuhmadu bima lam yafalu, siku zote huwa wanapenda wasifiwe kwa wasilofanya. Wanapenda wasifiwe wacha Mungu, yani wanapenda na wao pia watu wa kitabu wasifiwe na sifa ya ucha Mungu. Ucha Mungu gani? Wakati huyo Mungu mwenyewe mnamfanyia sivyo, mnamtukana, mmeyafelisha ya kwake, hamtekelezi maagizo yake, munafanya aliyoyakataza, halafu mnasema wacha Mungu, watu wa dini. Kivipi? Kwa hiyo wanapenda sifa njema, wala huo wema hawajaufanya wa kustahiki wasifiwe kwa sifa njema. Yuhibbuna an yahmaduhum nnasu ala tamassukihim bilhaqi, wanapenda wasifiwe na watu kwamba wameshikamana na haki, ni watu wa dini.
Watu wacha Mungu, watu wema. Wahum ala dalalin, hali ya kuwa wako kwenye upotovu. Haki ni kuukubali ukweli uliokuja na ukawa unautekeleza. Uko kwenye upotovu halafu usifiwe na haki, wapi na wapi? Fala tahsabannahum bimafazatin min aladhabi, usiwadhanie kwa kule kujisifia kwao ucha Mungu na kuishi maisha ya ibada wakasema sisi ni watumishi wa Mungu, usiwadhanie watasalimika na adhabu hao watu. Fala tahsabannahum bimafazatin min aladhabi, usiwadhanie kuwa wamefuzu kwa kusalimika na adhabu. Hawajasalimika na adhabu. Wacha wafurahi na dunia yao kidogo tu, wakimaliza tu pumzi zao wataona walichokitanguliza na wataanza kupata malipo yake. Fala tadhunnannahum bimafazatin min adhabillahi, usiwadhanie wamesalimika na adhabu ya Allah. Walahum adhabun alim, na ipo kwa ajili yao adhabu inayouma. Haki ni kuukubali ukweli kwamba Allah kamtuma Muhammad kama alivyomtuma Musa, kampa kitabu cha Qur'ani kama alivyompa Musa Taurati, kamtuma Muhammad kama alivyomtuma Isa, kampa kitabu Muhammad cha Qur'ani kama alivyompa Isa Injili. Usimkatae hata mtume mmoja katika mitume halali, na usikikatae hata kitabu kimoja katika vitabu vilivyoteremshwa. Hiyo ndo imani ya sawasawa. Sasa wewe unadai ni mtu wa haki, mtu wa Mungu, wakati kuna ya Mungu makubwa muhimu unayakataa, utakuwaje mtu wa Mungu? Fala tahsabannahum bimafazatin min aladhabi, usiwadhanie wamesalimika na adhabu. Walahum adhabun alim, na badala ya kusalimika hiyo adhabu inayouma ipo hasa imeshaandaliwa kwa ajili yao. Lahum adhabun mu'limun, ipo kwa ajili yao adhabu inayouma. Qala Ibn Abbas, na amesema mwana wa chuoni Abdullah ibn Abbas, nazalat fi ahli alkitabi, hii aya ilishuka kuhusu watu wa kitabu, watu wa Taurati na watu wa Injili. Salahum an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an shay'in fakatamuhu iya, Mtume alikuwa anawauliza jambo fulani la kiimani la kidini la haki lililomo kwenye kitabu, ni aya katika vitabu vyao. Fakatamuhu iyahu, wakamficha, msimwambie yeye si mtume, asiambiwe kitu, wakamficha. Wa akhbaruhu bighairihi, wakampa uongo, sicho kile alichoulizia, wakampa kitu feki. Wafarihu bima atau, wakafurahia statement walioitoa kumpa mtume, kaipokea alafu ajidai mtume atatuweza sie sisi wa mjini bwana. Wamempa taarifa mbovu ya uongo, halafu wakafurahia kwamba tumempa taarifa mbovu ya uongo na hakuishtukia. Farihu bima atau, wakafurahia statement walioitoa kumpa mtume. Min kitmanihim, wamefurahia kuficha kwao ukweli. Iyahu, kumficha mtume. Masalahum anhu, ukweli wa kile alichowauliza hawakumpa, wakampa uongo. Sasa Allah ndo keshamjulisha mtume wake hivi kwamba walichokuambia si kweli, ni uongo, ukweli hawajakupa. Walillahi mulku samawati wal ard, na Allah ndiye mmiliki mwenye mamlaka, mfalme wa mbinguni na ardhini. Mbinguni kote mtawala ni yeye, na ardhini pote yeye ndo mtawala. Lahu subhanahu, ni milki yake Allah aliyetakasika. Jamiu ma fi samawati wal ardi, vitu vyote vilivyoko mbinguni na vilivyopo ardhini ni vya Allah. Fakaifa yakunu man lahu ma fi samawati wal ardi faqira, ni jawabu ya hayo mengi ya mwanzo yalotangulia. Walillahi mulku samawati wal ardi, ieleweke ni wa Allah ufalme wa mbinguni na ardhini, vyote vya juu na chini ni vyake. Lahu subhanahu jamiu ma fi samawati wal ardi, ni vyake Allah aliyetakasika vyote vya mbinguni na vyote vya ardhini. Fakaifa yakunu man lahu ma fi samawati wal ardi faqira, itakuwaje yule aliyemiliki vya mbinguni vyote na vya ardhini vyote pamoja na watu waliovimiliki vya ardhini pia wake, inakuwaje huyu awe fakiri, awe lofa? Wal ayatu raddun ala alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Aya hii inafungia statement iliyopita huko nyuma ya kwamba hakika Allah ni fakiri na sisi ndiyo matajiri. Allah ni mmiliki wa mbinguni na ardhini. Mbingu na vilivyoko mbinguni ni milki yake, ardhi na vilivyopo ardhini ni milki yake. Atakuwaje fakiri? Mahala pengine Allah amesema ya ayuhannasu, enyi watu, na akiita hivyo Allah wanaingia wote, waumini, makafiri, wa zamani na wa sasa, wema na waovu. Ya ayuhannasu, enyi watu, antumul fuqarau ila Allah, nyinyi ni mafakiri kwa Allah, ni wahitaji kwa Allah. Wallahu huwal ghaniyul hamid, na Allah yeye ni mkwasi mwenye kuhimidiwa. In yasha, kama atataka, yudhhibkum, anaweza kukuangamizeni nyote. Wayati bi khalqin jadid, alafu akaleta viumbe wengine wapya. Na zoezi hilo kishafanya wakati wa Nuhu alayhi salam. Wama dhalika ala Allahi biaziz. Aya imemalizia kwa kusema na hilo kwa Allah sio gumu, halimshindi. Dakika moja nyingi anaweza kuuangamiza ulimwengu mzima, sote tukapotea, alafu wakaleta wengine wapya. Na hilo kwa Allah sio gumu, halishindi. Lakini binadamu akiwa na nafasi lazima huwa na batara. Innal insana la yatgha arraahu istaghna, binadamu huwa na batara pale anapojiona ana uwezo fulani, ana vijipesa kidogo, ana madaraka, kwenye nafasi yeye ndo msemaji wa mwisho, muamuzi wa mambo, lazima awe na batara. Huhisi hata kama yupo huyo Mungu hafui dafu kwake yeye. Mtu hufikia kiwango hicho, kama alivyofikia Firauni, akasema kauli zake mbili mbovu sana, moja ana rabbukumul a'la, na nyingine ikasema ya ayyuhal malau ma alimtu lakum min ilahin ghairi, kama yupo Mungu basi mimi ndo wa juu zaidi kuliko huyo. Kauli moja. Na kauli nyingine kawaambia ya ayyuhal malau, ndugu waheshimiwa, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, misifahamu kama nyinyi mna Mungu mwingine zaidi yangu. Binadamu hufikia nafasi hiyo akijiona kidogo ana sababu sababu za uwezo. Wallahu ala kulli shay'in qadir, na mtambue kwamba Allah ni muweza juu ya kila kitu, kila kitu anaweza. Huwa taala qadirun ala iqabihim, Allah anao uwezo wa kuwaadhibu hawa wanao misbehave, wanaokuwa na tabia tabia mbaya na wakasema kauli za ovyo kama hizo. Walillahi mulku samawati wal ardi, ni wa Allah ufalme wa mbinguni na ardhini. Wallahu ala kulli shay'in qadir, na Allah ni muweza juu ya kila kitu. Kwa leo tutaweka kwenye aya hiyo, ila kama ada tatafsiri tafsiri ya neno kwa neno mpaka aya ya nambari 189. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba, kumbusha Allah alipochukua miadi na watu waliopewa kitabu, aliagana nao hivi: latubayinunnahu linnasi, nimekupeni kitabu hichi, munatakiwa muwabainishie watu, muwasomeshe, muwafafanulie yanayohitajika. Wala taktumunahu, msifiche maagizo yoyote katika kitabu hiki, kila lililotiwa humu lisomesheni. Fanabadhuhu waraa dhuhurihim, ahadi hiyo wakaitupa nyuma ya migongo yao, hawakuitekeleza.
Walificha baadhi ya mambo, ikabaki ni siri yao. Kwa sababu ya kuficha kwao wakafanikiwa kuwapoteza watu wengi wasifahamu ukweli. Washtarau bihi, wakanunua kwa kazi yao hiyo, kwa kitendo chao hicho cha kuficha baadhi ya mambo, wakanunua thamanan qalila, thamani ndogo ya dunia, pata vyeo, pesa, mamlaka. Fabisa ma yashtarun, wamenunua biashara mbovu, wamenunua kitu kibaya, wamenunua dunia wakaikataa akhera, wamenunua kitu bandia wakakiacha kitu halisi. La tahsabanna alladhina yafrahuna bima atau, usiwadhanie wale wanaofurahia hichi walichotoa, yani wametoa kitu kibovu, kauli feki, wakampa Mtume, wakaficha kile ambacho Mtume aliwataka awaelezee. Usifikirie walioficha, waliofurahi kwa walichotoa, wayuhibuna, na wakawa wanapenda, an yuhmadu bima lam yafalu, wanapenda wasifiwe kwa wasilolifanya, wasifiwe ucha Mungu wakati wako kwenye upotovu, wasifiwe pepo wakati wao washaelekea motoni. Usiwafikirie watu hawa, fala tahsabannahum bimafazati min aladhabi, usiwafikirie kuwa wamesalimika na adhabu kwa kule kujisifia sana ucha Mungu, tumche Mungu, tumuombe Mungu, tufanye hivi. Maneno yao matamu si sababu ya kwamba wapate ridhaa ya Allah. Walahum adhabun alimun, hawa watu ipo tu kwa ajili yao adhabu inayouma. Walillahi mulku samawati wal ardi, ni wa Allah ufalme wa mbinguni na ardhini, ndiye aliyemiliki kila kitu mbinguni na ardhini. Wallahu ala kulli shay'in qadir, na Allah ni muweza juu ya kila kitu. Wa ala hadha alqadri yaqif, wallahu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wanauliza, tunaweza tukapata idadi ya mitume ambayo imeuliwa na Mayahudi?
Mie sinayo, na wajua wawili tu, idadi kamili kama ulivyosema sina. Najua Zakaria na Yahya ndo wameuawa. Zakaria kakerezwa kwa msumeno fa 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 fa. Yahya hawa ni mtu na mwanawe. Yahya kakatwa kichwa, kikatiwa kwenye sahani vizuri hivi, akapelekewa mfalme. Hao ndo ninawajua. Utanisamehe kwa hiyo orodha kamili sina. Haya.
Karibu.
Naam.
Jana tulisoma hii aya laqad samia Allahu mpaka mwisho wa aya Allah anasema wanaqulu dhuqu adhab alhariq. Sasa Allah anasema na tutawaambia onjeni adhabu ya kuungua. Wakati huku katika aya mbalimbali Allah anasifia ule ukubwa wa adhabu zake. Hata katika aya tuliyosoma leo hapa kwamba Allah anasema kwamba atawaadhibu watu adhabu yenye kuumiza. Sasa hapa kulikuwa na hikma gani Allah kusema tutawaambia onjeni? Yani kama onjeni labda.
Yaani kama unavyofikiri kuonja mchuzi hivi kiduchu. Hiyo kuonja hiyo maana yake ni feeling. Kule kuungua kwenyewe unakuhisi wewe mwenyewe, sio kama kuangalia movie. Jeshi la Marekani imepigana na Vieti, sijui wakaripua kafa. Dodo. Alafu mchezo mwingine unamkuta yule aloripuka pale anacheza mwingine. Sasa idhuku adhauku manake ni kuonja kile kitu unakihisi wewe mwenyewe. Huu moto ulikuwa unasikia tu taarifa yake, hebu leo sasa ingia humu uhisi habari yake. Sasa kuingia motoni ndo kuonja huko ndugu yangu. Ndo unaonja kidogo tu, au unafikiri utatiwa chapa alafu utolewe? Hakuna. Kuonja hiyo maana yake wewe mwenyewe ndo uta experience maisha hayo muda wote ambao hauna mwisho. Haya.
Hii kulikuwa wakati wa kuswali, wakati haramu kuswali, ni jambo la kuswali Kuna wakati mwingine kama ni haramu kuswali, upo wakati
Upo. Kuna nyakati zimekatazwa kuswali mtu. Sasa ukiswali kwenye wakati uliokatazwa ndo unafanya kosa. Kuswali kwenyewe sio kosa, lakini unaambiwa ndani ya wakati huu usiswali, basi wewe una obey order. Sikiliza, ndani ya ule wakati usiswali. Kama jua liko kati kati ya utosi hapa, usiswali. Au pale linachomoza bado huko liko chini, usiswali. Au linatua huko liko jekundu, pale linatua linazama pale, usiswali. Hujapata kukuta wewe hata katika kusoma yako makatazo hayo.
pata
Kwa hiyo ziko nyakati ni haramu kuswali kweli, swala iliyokuwa haina sababu iliyotangulia. Ama kama ulikuwa umelala ile faradhi ikakupita, hii inayo sababu iliyotangulia, ile ukizinduka tu linazama, kawahi uswali la asiri pale pale. Maana yake ndo ikizama magharibi imeingia. Lakini sio kwa ucha Mungu wako tu mwenyewe utoke saa hizo 6 kamili jua liko sawa sawa ukapiga rakaa zako mbili pale, haitakiwi. Acha kidogo litenguke.
sawa.
Disciplines.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sheikh, mimi naomba kufahamu kisa.
Kuna mambo mawili hapo wanazungumzia. Kuna wasifu wa tabia njema ya kiongozi kwa watu wake, alafu pia kuna masala ya kutufanyia kazi sharia za Allah. Pamefanywa kosa, basi sharia inachukua mkondo wake. Lakini kiongozi kama kiongozi, tumeambiwa kuna watu 7 watakaa kivulini siku ya Kiyama, siku ambayo kivuli ni hicho tu kimoja, kivuli cha Allah. Mmoja wapo ni kiongozi mwadilifu. Sasa Mtume alikuwa na tabia njema, mwadilifu kwa watu, na sisi anatufunza namna ya kuwavumilia watu, kwa sababu tumefaradhishiwa zaka. Lakini kweli kila mtu tumlazimishe atoe zaka, na hiyo zaka imefaradhishwa kwa sababu wako wanaostahiki kupewa. Kwa hiyo pale tumefundishwa hikma na upole wa Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa watu. Wewe bwana umefanya kosa, adhabu ya kosa lako sio kwamba Mtume pale na yeye kavunja sharia. Sharia ndo kamsomea, adhabu ya kosa lako lisha maskini 60. Akajitetea akasema uwezo huo sina, na sharia huwa inamuendea mtu kwa mujibu wa jambo ambalo ana uwezo nalo. Maskini 60 sina uwezo wa kuwalisha, funga miezi miwili mfululizo. Rasulullah, mimi afya yangu ndo hii, mtu mzima sasa, uwezo wa kukaa mpaka saa 6 sijala sina. Semi ndio nifunge miezi miwili mfululizo, siwezi. Huwezi. Basi ndo akaenda akampa zile, acha huru mtumwa, hana mtumwa, nitammiliki wapi mtumwa? Mimi nishakwambia fakiri. Basi katoa, kachukua yeye tende hizi, fanya ile sababu tu ya kwamba umefanya kafara ya kosa lako, katoe hii kwa watu maskini 60. Na hapo akasema Rasulullah, Madina nzima hii fakiri wao ndo mie, fakiri wao hapa Madina ndo mie, na wewe unajua sasa hii mie mwenyewe na watoto wangu naihitajia nyumbani. Kwa Mtume akacheka, akamwambia kukosa ukose wewe, alafu wewe ndo upewe hii fidia. Haya, chukua nenda kale na wanao. Kwa tunafunzwa upole na kuchukulia hali za watu zilivyo, lakini sio kwamba sharia ivunjwe. Yule ni mtume wa Mungu, akiomba anasikilizwa, tunapewa mafunzo maalum kwa kupitia mkasa huu. Lakini ukivunja sharia wewe na mie, kama kuna mamlaka ya Kiislamu, sharia inachukua mkondo wake, haiangalii udhaifu wako na nini kama unavyojitetea. Lakini pale mwenye maamuzi ndo kaamua vile, na yule ni kigezo kwetu, kaamua vile, basi kwa Allah hakulaumiwa. Lakini mahala pengine mtu hatakiwi kucheza na sharia kwa sababu ya udhaifu wake. Hii Ramadhani ni haramu kufanya hilo jambo mchana. Wewe ukifanya mchana, sharia itakupa adabu inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim Wa tub alaina innaka anta at-tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Allahumma rabbana ihdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Allahumma ij'alna hudatan muhtadin wa la taj'alna dallina wala mudillin, silman liawliyaika wa harban lia'daik. Nuhibbu bihubbika man ahabbak wa nuadi biadawatika man khalafaka min khalqik. Rabbana hadha ad-du'a wa minka al-ijaba wa hadha al-jahdu wa ilayka at-tuklan wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Rabbana ighfir lilmu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia.